Baada ya Ramadhani. Sheikh Abdoul Shakur, inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa qudratihi jalla ula. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, kwanza ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira uliokuwa mkubwa. Bila shaka imeingia Ramadhani na kila mmoja alikuwa anatamani lini itakuja Ramadhani. Hivi sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali zimebadilika, mionekano imebadilika. Ambaye alikuwa hana sura ya Kiislamu, sura yake imekuwa ya Kiislamu. Ambaye alikuwa hana mfumo wa kuvaa kidini, kawa na mfumo wa kuvaa kidini kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiziangalia sura, kweli ni waja wa Mwenyezi Mungu. Ni fahari kubwa kwa wewe kuwa mja wa Mwenyezi Mungu na Allah kuwa ndiye Mola wako, muumba wako. Hili kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Ramadhani hii imekuja, tumeweza kuidiriki. Kuna watu ambao kawaida yao kuitekeleza swala ni vigumu, lakini sasa imeingia Ramadhani, swala hii wanaitekeleza mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah. La kujiwaza na kufikiri katika dua zako unamwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe wewe uendelee na ibada na mfumo na sura ya kiucha Mungu ambayo unayo. Kaa katika mwezi huu muombe Allah, nilivyo katika mwezi huu niongezee ucha Mungu na ndivyo niendelee baada ya Ramadhani. Siku moja kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikaa na maswahaba akawaambia, ala adullukum bima yamhu Allahu bihi alkhataya, enyi maswahaba, nikuelekezeni, nikuonesheni mambo ambayo mtu akiyatenda na akiyafanya hayo mambo yanapelekea mtu kufutiwa madhambi yake. Nyie mnajua tu kama tu ni mwezi Ramadhani tu. Kisha Mtume akawaambia, wayurfa'u bihi darajat, na hayo matendo mja akiyafanya atainuliwa daraja mbele ya Allah, atakuwa na cheo, atakuwa sio mtu wa kawaida. Wakasema, bala ya Rasulullah, ndiyo tueleze hayo mambo ya Rasulullah. Mtume akawaambia, isbaghul wudu anil makari au isbaghul wudu ala al makari, ni mtu kuutimiza udhu. Umetawadha vizuri pale roho yako inakerahika na kuna jambo la kukukerahisha, labda kuna baridi au kuna hali ambayo wewe inakupeleka usijisikii kutawadha, lakini kwa ajili ya Allah wewe ukatawadha, ukailazimisha nafsi yako ukatawadha kwa ajili ya Allah, hilo linapelekea unafutiwa madhambi na unainuliwa daraja. La pili akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kathratul khutwa ila almasajid, na mtu akiwa na nyayo nyingi za kuelekea msikiti. Wanaume wengi jitahidini kuwa mkiswali jamaa misikitini, na haswa ikiwa katika mji ambao labda msikiti ni mmoja, wekeni nuru ya Uislamu, mshikamano, mkiambatana, mkishikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha lingine ambalo akalisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wantidharu salati ba'da sala kadhalikum ribat kadhalikum ribat, na riwaya nyingine kadhalika ribat kadhalika ribat. Akasema Na mtu kusubiri sala baada ya kuwa amesali akasubiri kipindi kingine, akawa anafanya adhkar, akawa anamuomba Allah, anambembeleza subhanahu wa ta'ala, na huku unaisubiri sala nyingine. Haya yanatakikana kama tunavyokuwa na sura za imani za unyenyekevu ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani. Kaa katika mwezi huu muombe Allah, uyaendelee wewe ukiyafanya. Uwe ni mtu wa swala, uwe ni mtu unakaa. Leo katika dunia yetu na jamii yetu, watu badala ya kupata muda wa kufanya adhkari kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, muda mwingi sana tunauchukua katika mabaraza yetu ya kahawa. Kahawa baraza sio haramu, hapana, lakini yanayotendeka katika baraza za kahawa ndiyo mabaya. Moja, anaweza kuja mtu barazani akakutana jamaa zake wamekaa labda hivi, akawaambia jamani, nataka mnunulie kahawa ninywe. Kweli wakachukua wakampa kikombe cha kahawa kimoja akanywa, kikombe cha pili akanywa, akazungumza nao maneno mawili matatu akatoka. Akitoka wanabaki wanamtete, unamwona hana kitu, mke ndio anamuweka, anakuwa hata kahawa anaomba. Tena walikupa kwa roho nzuri na wakakuchekea. Na huyu aliyokusema, huyu aliyokununulia hiyo kahawa, na yeye akitoka kwenye baraza la kahawa wanambakilia. Huyu naye si bwege, hana kauli kwa mke wake. Kwanza anakaa ukweni, hana chochote. Yaani mabaraza watu wanapata madhambi sana. Muda wa kukaa tumlilie Allah wallahi ni mchache. Hata wanawake pindi wanapopita barabarani, wanamume hawana huzuni wala aibu. Unaona mwanamke anapita, mwanaume ndio anajigamba, yule ni mtu wangu, nilikutana naye juzi, nilipendana naye tukaachana. Hivyo hataki mtume wetu Muhammad. Wakati Allah amekustiri, wakati umetenda hicho kitendo Allah amekustiri, hataki uwe mwenye kudhihirisha maasi kwa watu. Mbona Allah akujalia ukuta uanguke muonekane kwa watu? Allah aliwastiri. Kwa hiyo inataka pamoja na kuwa tunakaa katika mabaraza yetu, tuwe na muda wa kukumbuka kufanya adhkari na kuisoma Qur'an. Ndugu zanguni Waislamu, leo kuna sikitiko kubwa ambalo liko na Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Hata misikitini mishafu sasa hivi inajaa vumbi. Kumwona mtu amekaa msikitini yuko na musafu anasoma ni wachache. Anaweza kupatikana mmoja wawili, anaisoma ni kwenye simu, na huyu ataisoma ni dakika 5, message ikiingia amekwisha toka, amejibu message kajisahau. Hata mishafu misikitini inajaa vumbi, acha majumbani. Na anasema Ibn Rajab rahimahullah, anasema qala ba'dhum man jamaa alqur'ana mutia biaqlihi, yule ambaye atakayesoma Qur'ani huyo akili yake inakuwa ni yenye kutulia, anakuwa ni mtu wa hikma, anakuwa ni mtu anaongezeka imani, anakuwa ni mtu mwenye kueleweka kwenye jamii, watu wanamuona kweli huyu mtu anafaa. Na ndipo akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasemaje? Inna hadhihi alquluba awiyatun, hizi roho ambazo tunazo ni chombo kama vyombo vingine, mfano kama vile bakuli. Ukiamua bakuli kupakulia wali utakaa, bakuli ukipakulia maharagi yatakaa, bakuli ukipakulia mchicha utakaa. Kitu chochote roho inapokea kama bakuli, kama chombo. Inna hadhihi alquluba awiya, hakika hizi roho ni chombo. Akasema fashghaluha bilquran, ishughulisheni sana hii roho yenu kwa ajili ya kuisikiliza Qur'ani na kuisoma Qur'ani. Akasema wala tashghaluha bighairihi, wala msishughulishi kwa jambo lingine. Leo Waislamu, imeingia Ramadhani toka jana, Watu wamefunga Ramadhani, kuna watu wako tayari kwenda kwenye mastudio kwa ajili ya kuchukua kaswida. Wanajua kama Ramadhani ni mwezi wa kaswida, hawajui kama Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Na hivyo ndugu zangu Waislamu, watoto zetu tuwasomeshe Qur'an, haswa katika hii miji. Madrasa zinakaa misikitini, watoto zetu hawamjui Mwenyezi Mungu, hawajui mambo ya kujipendekeza kwa Allah. Tulivyo ndani ya Ramadhani, tuendelee hata baada ya Ramadhani. Katika kitabu ambacho kinaitwa Duratun Nasihina, kitabu cha zamani, Muadh ibn Jabal anasema tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safarin, tulikuwa naye safarini. Nikamwambia ya Rasulullah, fa ausina, ewe Mtume tuusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in aradtum maisha suada, ikiwa kama mnataka maisha yenye furaha na kifo cha watu kufa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, wanajata na kufaulu siku ya Kiyama, na mpate kivuli siku ambayo hakuna kivuli ila cha Mwenyezi Mungu, faadimu qira'ata alquran, dumisheni kisomo cha Qur'an. Enyi watu wenye mtaa huu, dumisheni Uislamu wenu kwa kushikamana, watoto waisome Qur'an. Wasukumeni waje misikitini na kwenye madrasa waijue Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isi Qur'ani imebaki ni jina tu. Sayati zamani, utafika zama lam yabqa al-islam lam yabqa al-islamu illa harfa. Uislamu utakuja, Uislamu utabaki tu, lam yabqa min al-Qur'ani illa harfa. Uislamu itakuwa Qur'ani tu ni maherufi yako tu katika mushafu, watu hawajui kuyasoma. Wa min alislami illa isma, Uislamu ni jina tu. Leo kuna mabinti, ili nimalize vizuri, kuna mabinti na kuna vijana. Mabinti, mnajitahidi sana mwezi wa Ramadhani kujistiri. Mnafahamu kama Allah yuko aliyokuumbeni Subhanahu wa Ta'ala. Mnavyovaa ndani ya Ramadhani, jitahidini baada ya Ramadhani, vaeni kuonesha alama za Uislamu na kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kola na kusumbua vijana wa leo ni waroho, wanavuta bangi, macho yao hayatulii, vijana ni waroho. Sitirini hali ya kuweza kuchochea zina, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujishike vizuri hata baada ya Ramadhani, tuendelee na mfumo uliokuwa mzuri aliotuagiza nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndugu zangu Waislamu, katika jambo la muhimu ambalo linahitajika kwa sisi Waislamu, mfano mathalan, Waislamu mkijipanga vizuri kufanya mambo yenu, mkijipanga vizuri kufanya mambo yenu, misikiti haiwezi kuwa kitega uchumi kwa baadhi ya watu. Leo misikiti mingi imekuwa ni kitega uchumi kwa watu, yani kwa misikiti kazi badala ya ibada ni michango kwenda mbele, kwa sababu nyie Waislamu mmezembea kuweka utaratibu wa kujitolea zile zaka zenu, zile sadaka zenu. Kwa hivyo wakina mama, wakina baba, na kuombeni katika mtaa wenu huu mshikamane, muwe na walimu zenu, muimarishe mji wenu, Uislamu uwe na nuru. Wallahi, miaka ya nyuma ilikuwa haiwezekani hapa katika mtaa wenu upishane na mtu wa umu umu amevaa jilbabi, upishane na mtu umu umu ana alama ya Kiislamu, ilikuwa hapa haipatikani. Hizi ndio njia zetu tulikuwa tukipita, tunapasua, tunakwenda Mamtakura Cibitoke, ulikuwa hauoni alama ya Uislamu, lakini sasa ipo. Mshikamane, Mwenyezi Mungu azidi kupendeni zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Al Muslim akhul muslim, dini njema.